Leo nataka nikwambie kwamba watu wengi hatufanikiwi kwa sababu tunaogopa kufanikiwa. Tunahisi kufanikiwa tunahitaji nguvu kubwa sana ili tufanikiwe. Lakini mahesabu ya kibiblia yanasemaje? Utafute kwanza ufalme wa mbinguni, alafu haya yote utazidishiwa. Kwa kumbe kufanikiwa sio kimwili, kufanikiwa ni kiroho. Maandiko yanasema vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Hii inakupa picha gani kwenye maisha yako? Kumbe kuna mahesabu ambayo sisi wanadamu huwa tunachukulia kubwa, ni makubwa, lakini sio. Inachotakiwa wewe, mafanikio yanaanzia kwenye akili yako. Mafanikio yanaanzia kwenye maamuzi yako. Mafanikio yanaanzia kwenye ujasiri wa moyo wako kwamba mimi nimezaliwa kufanikiwa. Mimi ni zaidi ya mfanikiwaji. Mimi am more than a conqueror. Kumbe unapokuwa unatamka, unatengeneza. Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Ndani ya hilo neno ulikuwa uzima. Lakini Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Lakini pia akasemaje kwamba akaiumba dunia kwa neno lake tu, na let it be light, acha uwepo mwanga. Hakuanza kupambana na giza. Kwa watu wengi tunapambana, oh, napinga roho ya umaskini na kata. Ndugu yangu, sema mimi nimefanikiwa. Unaposema mimi nimefanikiwa, roho ya umaskini inakufa. Unaposema mimi ni mshindi, roho ya kushindwa inakufa. Ukisema mimi ni bilionea, roho ya kukosa pesa inakufa. Ukisema mimi nizaliwa kuwa mshindi, sina laana, laana zote zinakufa. Kumbe unapotamka ushindi kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kitu kinaanza kutokea. Watu wengi tunahisi njia pekee ya kumshinda adui ni kumfuata adui na kumwambia adui, wewe shindwa. Hapana. Njia pekee ya kumshinda adui ni kutengeneza mwanga kwenye maisha yako. Ndio maana unapokuta giza lipo chumbani, njia sio kuanza kukemea giza, ni kuwasha taa. Nikiwa na maana gani? Ukishakuwa na taa, ukishakuwa na ufahamu, ukishajua maandiko yanasemaje kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Kwa hiyo hautoshindwa kuanza kila siku kujinenea utajiri, kujinenea ushindi, kujinenea kibali, kujinenea afya. Ni kweli mwili unahisi unaumwa, lakini leo unapoanza kunena afya, ugonjwa unaondoka. Kwa hiyo kuondoa ugonjwa sio kuanza kupambana na ugonjwa. Kuondoa ugonjwa ni kutamka afya, alafu ugonjwa ufe. Kwa hiyo nataka nikwambie, wewe ukiwa mgonjwa hivi unaanza kulazimisha ugonjwa toka au unameza dawa? Kwa kumbe kutamka ushindi ni kumeza dawa, ila kuanza kulaumu ugonjwa sijui nini, huko hakuna kutakako kusaidia. Watu wengi tunapokuwa maskini, watu wengi tunapoanza kushuka kibiashara, watu wengi tunapoanza kuporomoka kwenye biashara au kwenye chochote, huwa akili yetu yote inalenga kuwahukumu watu walioturoga, watu waliotunenea mabaya, watu ambao wanatushambulia. Lakini wewe sio kazi yako, hiyo ni kazi ya Mungu. Unachotakiwa ni kumwambia nini? Mungu, asante kwa kuwa mimi biashara yangu iko vizuri. Asante kwa kuwa mimi sijafilisika. Asante kwa kuwa mimi nitafanikiwa. Asante kwa kuwa mimi nitazidishwa na kuongezeka. Kwa hiyo lazima tutengeneze moyo wa imani unaoweza kuhamisha milima. Dakika hii nakufundisha imani hii itahamisha kila mlima wote ambao upo kwenye maisha yako. Inawezekana imefikia hatua umekata tamaa. Inawezekana imefikia hatua wewe unakataliwa, umetengwa hata chumbani na mume wako. Inawezekana imefikia hatua wewe haupewi hata punje na watoto wako, umesalitiwa, umeachwa, hauna msaada wote. Inawezekana imefikia hatua wewe maisha yako kila chochote unachojaribu kugusa hakifanikiwi. Unaanza kujiuliza, what is this? Njia pekee, anza kuwasha taa ya maisha yako. Taa ya maisha yako ni maneno yako. Acha kukiri udhaifu, acha kukiri umaskini, acha kukiri kukata tamaa, acha kukiri dhambi. Anza kukiri kwamba mimi ni mshindi, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mrithi wa ufalme wa mbinguni, mimi nitastawi na kuwa nyota, na kila chochote ninachokihitaji hapa duniani sitokiandama, bali kitaniandama. Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, maisha ni matokeo ya kile unachokitengeneza kwa ulimi wako. Leo Utabadili historia ya maisha yako ukibadilisha ulimi wako, ukibadilisha fikra zako, ukibadilisha focus kwenye maisha. Usifocus kwenye watu waliofeli, usifocus kwenye vitu vilivyokukatisha tamaa, usifocus kwenye majuto kwenye moyo wako, usifocus kwenye magonjwa yanayoendelea kwenye maisha yako. Focus kwenye ushindi, focus kwa Yesu, focus kwamba Mungu ana uwezo wa kubadili historia ya maisha yako. Unachotakiwa, ondoa shaka moyoni. Leo utakuwa Petro na utatembea juu ya maji ukiondoa shaka kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.